Mi binafsi nafikiri kwa mfano ningekuwa mkurugenzi wa michezo wa Simba, ningekuwa nasema Fadlu ame overachieve.
Achieve.
Context muhimu kwanza. Siku zote tunapozungumza vitu muktadha ni muhimu. Kwa hiyo tukisema mtu amepita kwenye yale malengo, lazima kuwe na muktadha kwamba amepita yani kwa engo ipi.
Yes.
Ni kwa sababu muktadha hapa ni upi? Ni kwamba jinsi alivyoikuta Simba. Aliikuta Simba ambayo ilikuwa inahitaji mabadiliko sana, kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengi inabidi waondoke, wengine wapya inabidi waje, and then kuangalia mpinzani jinsi bado anavyokuwa imara. Kwa hiyo hata matarajio yalikuwa ya kwamba tuanze kutengeneza timu yetu ya kushindana. Na sasa hivi ukiangalia walipo, bado wapo katika position ya kumaliza msimu na treble. Ndio position ambayo wanayo, kwa sababu bado wako kwenye CRDB Azam Sports Federation, finali ya CAF Confederation, na bado kwenye ligi wapo ambapo hatuwezi kusema labda anaweza kushinda viporo vyake.
Ndio.
Akishinda manake bado yuko kwenye title race. Kwa hiyo ukimchukua mwana Simba useme rewind nyuma kabla msimu haujaanza, alafu umwambie kufikia mwezi wa 4 utakuwa katika position ya namna hii, ni wachache sana wenye roho ngumu wangeweza kusema yes, wengine wangeweza kusema unajua ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ni kwa sababu tu yale mabadiliko jinsi yalivyo, na amefanya Simba ambayo imekuwa imara. Actually unaiangalia Simba unaona graph inazidi kupanda, na hata kwa ambao wamemwajiri itahitaji ugumu kweli kweli, yani roho ngumu kweli kweli kusema, akisema tuje, akisema bwana tunahitaji kuboresha hapa na hapa, alafu sisi tutulie, yaani itakuwa ngumu. Nani anayejua zaidi yake? Kwa lazima yani hapa wanajua hapa sasa tulipofikia ni lazima tuendelee kupiga mbinyo vizuri sana katika kuboresha kikosi zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu wanaona hiki kinachotokea. Uzuri pia hata Fadlu alivyosema, nafikiri mimi naungana naye, safari bado haijaisha, hakuna kombe lolote ambalo wametoa. Kwa hiyo hata hii celebration huku kusherekea, kuna namna sehemu inabidi wagomee hapo, hapa panatosha, tusubiri kwanza mpaka safari zote ziishe, kwa sababu hakuna kitu ambacho anaweza akakionesha, ila in terms of performance na timu inavyozidi kugrow, na nafikiri Fadlu amefanya kazi nzuri sana. Wakati Anwar hapa anazungumza kuhusu takwimu kwamba Simba walikuwa na game plan nyingine, mimi nikiangalia team sheet ya Simba nafikiri game plan ilikuwa haikuwa kukaa nyuma, ilikuwa we are going for it. Yani Fadlu alikuwa ameiseti ile team ni kwamba tutashinda hata ugenini. Nafikiri ndio mindset yake jinsi ilivyo. Nilizungumza hapa last week, mimi siamini Fadlu kama ni aina ya kocha ambaye kabla mechi haijaanza tayari ameshajiandaa leo naenda kukaa nyuma. Ni tunasema game state. Yani game state maana yake kile ambacho kinachotokea wakati mechi inaendelea ndio ambayo inaenda kukulazimisha wewe ufanye kitu gani kingine. Na ndio maana hata substitution kumtoa Awa kuingia Deborah Fernandez ni tayari hiyo ishara kwamba nini anachokihitaji, kwamba okay, kama hatuwezi kushinda basi tusifungwe. Ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Na yeye mwenyewe aliona kama mechi nzima Anwar takwimu hapa wametengeneza nafasi moja tu. Kwa hiyo inakuonesha kwamba okay, na yeye hapa amezungumza Fadlu kwamba mechi nyingi sana wamekuwa wanatawala sana mchezo, and then mechi ya jana imeonyesha upande mwingine wa shilingi kwamba inabidi wachimbe matokeo, wa fight wayapate. Kwa hiyo imetokea wamelazimishwa kwa vile. Kwa hiyo lazima umpe pia credit Stellenbosch kwamba alimlazimisha Simba atoke katika mpango wake wa kwanza wa kucheza game ambayo tunataka tuwafungue Stellenbosch na kufunga magoli, pengine kupata goli la ugenini, na ndio maana hata first half ulikuwa unaona Simba pia wanavyocheza. Kwa baadaye yani ikawa ni kwamba nani aliyekuwa anashinda mipira ya pili mingi? Stellenbosch alianza kushinda second balls za kutosha. Stellenbosch alianza kuwin duels za kutosha, ile mipambano mmoja kwa mmoja kuania mpira. Na nafikiri kitu ambacho kiliwaangusha Stellenbosch ni kwamba walikuwa wanashambulia na wachezaji wachache kwenye penalty box la Simba. Mipira mingi ilikuwa ikipigwa, unaweza ukamkuta De Jong yuko na Hamza pamoja na Shamo, na wakati ulikuwa alitakiwa waongezeke na watu wengine. Kama unafukuza matokeo kwenye penalty box ukiwa unashambulia na watu wachache, I mean walinzi wa timu pinzani wanakuwa wana enjoy. Na hata pembeni ya uwanja huduma ilikuwa inatoka, ilikuwa haitoki sana kwa wide players, ilikuwa inatoka kwa fullbacks, na sio fullbacks, ni fullback mmoja tu Basadien, kwa sababu hata yule upande wa kulia alikuwa apeleki yani cross ambazo ni nzuri kama yule fullback wa kushoto. Nafikiri yule ndo alikuwa danger man wa Stellenbosch. Kote unaweza ukatafuta timu nzima Mchezaji hatari ni fullback wa kushoto, na hiyo inaweza ikaenda kupeleka ujumbe mkubwa sana hata kwa viongozi wa Stellenbosch kwamba yani inawezekanaje katika timu nzima ambayo imetinga nusu fainali afu katika mechi ya fainali ya nyumbani mchezaji hatari kuliko wote ni fullback wa kushoto. Na alikuwa fullback ni kwa sababu ya delivery zake, iwe kona iwe foul, jinsi alivyokuwa anapiga. Kwa Simba jinsi wa defend, na kubaliana watu wanavyotaja kuhusu Kamara, lakini kuna kazi moja ni ngumu sana ya kuzuia kwenye penalty box. Kwenye penalty box ni sehemu ambayo hakuna chumba cha makosa. Ukikosea kwenye clearance unajifunga. Ukikosea pia clearance umepiga fupi mtu kaweka. Ukikosea kwenye mahesabu yako umefanya foul. Yaani kwenye penalty box pale ni karibu sana, yani upo karibu kweli kweli kufanya kosa ambalo linapelekea goli. Kwa kwangu mimi pongezi namba moja, of course timu nzima, lakini Shamu pamoja na Hamza, ile box defending walioifanya jana, that's master class. Ndivyo wanavyotakiwa kufanya box defend. Mimi nimeizoea kuiona kwa Rabi na Abdul Monem kabla hajaondoka kuelekea Ufaransa. Wale Al Ahly ilikuwa ukienda kuwashambulia Rabi na Abdul Monem, piga cross unavyotaka wewe kupiga, piga cross hata buku. Yani jinsi watakavyozuia kwenye lile box, blocks, header, kuflick, clear, vyovyote vile, ili mradi tu golikipa kwake usifike. Ndivyo walivyofanya. Sehemu moja tu ambayo walikosea na ndo hiyo ilikuwa offside, ndo pale Stellenbosch walifunga goli. Ni kwa sababu Hamza alikuwa ameenda kucover sehemu ya Mohamed Hussein ambaye alikuwa out of position. Lakini kama Mohamed Hussein pia angekuwa katika position sahihi, manake Hamza yuko ndani. Kwa hiyo hakuna namna yote De Jong angejikuta 1v1 na Shamu, manake kungekuwa na mtu mwingine. Lakini ni incident hiyo moja, zingine zote kwenye box defending ilikuwa top, na nafikiri ndio namna ilivyo. Na hata Fadlu amesema mechi hizi za CAF unatakiwa kumanage vizuri. Kwa huwezi kushinda, huwezi kufunga goli, basi usiruhusu goli, na ndicho ambacho akifanya Simba. Kwa walilazimishwa kuzuia na wakawaambia kwamba Stellenbosch mnatulazimisha kuzuia na bado tunaweza tukazuia kwa ubora vile vile. Kwa ni kama vile labda Stellenbosch walikuwa wanataka kuona upande wa pili wa shilingi wa Simba. Waliona pale Amani kwamba Simba in possession ni hatari. Je, tunaweza tukawatesti Simba kuwaona bila mpira wanapotakiwa kuzuia, wanaweza wakazuia vizuri? Na kweli Simba wamezuia vizuri, na kuwa na wale wawili Mpanzu na Kibu, kwa namna fulani ilikuwa ni kama walinzi wa Stellenbosch wana handbrake kwamba twende, ikipigwa counter tunaweza tukafukuzana nao wale. Kwa hiyo nafikiri kiasi fulani vile uwepo wao uwanjani wale wawili ni kama ilikuwa inawalazimisha Stellenbosch wasicommit wachezaji wengi kwenda mbele kwa kuhofia counter attack, kwa sababu wale waache 1v1 tu ni hatari. Na imagine labda wakiwa 2v2, yani wawili wao na wawili wa timu pinzani, I mean hatari inakuwa ni kubwa sana. Nafikiri Simba matokeo waliyopata wameyapata ni kwa sababu ya kuonesha sura ya pili ya mchezo wao, nini wanachoweza kukifanya bila mpira.
Sawa, hapo hapo tukiwazungumzia Stellenbosch, moja kati ya silaha ambao walikuwa wakiitumia Hatim tuliona ni mipira mirefu na ile ya kurusha. Pengine waliona kuna udhaifu katika eneo la ulinzi wa Simba, ndio maana ikawa namna hiyo.
Hapana, inaonekana zaidi imebase kwenye strategy, inaonekana zaidi ni mpango wao. Unajua mipira ya kurusha ni miongoni mwa silaha ambazo ukiniuliza mimi katika mpira wa kidunia kwa ujumla, sidhani kama zinatumika effectively ukiniuliza mimi. Yaani watu wengi huwa wanauona mpira wa kurusha kama ni sehemu tu ya kuurudisha tena mchezo kuwa hai, lakini ukweli ni kwamba kwa wastani timu inaweza kupata mipira ya kurusha 19 kwenye mechi. Sasa imagine wewe una watu ambao wanaweza kurusha mipira mirefu, maanake katika hali ya kawaida kama timu inaweza kupata nafasi 19 za kupata mipira ya kurusha kwenye mechi, maanake una tena hiyo mipira 19 ya kurusha iko kwenye nusu ya mpinzani wako nakusudia. Maana yake kama una watu ambao wana uwezo, kama una watu ambao wana uwezo Mwanaidi wa kurusha hiyo mipira, maana yake hiyo ni silaha tosha. Kwa hiyo ukiniuliza mimi swala la Stellenbosch kuwa na ule utaratibu wa kurusha mipira mirefu, sio zaidi kwamba ameona udhaifu kwenye upande wa Simba, ni kama ambavyo tulikuwa tunawaona Stoke City miaka ya 2008, 2009 walipokuwa na mtu kama Rory Delap. Yani ule ulikuwa ni mpango, kwa sababu yule ni mtu ambaye alikuwa tangu yuko shule alikuwa na uwezo sana wa kurusha mishale. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ana nguvu za mikono. Kwa hiyo Stoke wakaona kwamba Hii ni nafasi ya kuitumia opportunity ya mipira ya kurusha, na tunaye, na uzuri ni kwamba Stellenbosch wanaye mtu ambaye anaweza kurusha hiyo mipira. Kwa hiyo nafikiri zaidi ni kwenye namna ambavyo Stellenbosch kwao ile inakuwa kama ni silaha ambayo wao wanaitumia, sio sana sana udhaifu kwa upande wa Simba. Lakini nikija pia kwenye issue ya namna ambavyo Simba wanazuia Mwanaidi, nafikiri Simba wameimaster vizuri sanaa ya kuzuia. Unajua, ukitizama kwenye michuano ya kimataifa msimu huu, wachezaji ambao wamepokea kadi za njano kwa upande wa Simba ni wanne tu. Kamara ana kadi mbili, Mpanzu, Kibu pamoja na Ateba. Katika hao wachezaji nimekutajia goalkeeper mmoja na nimekutajia wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la mbele watatu. Lakini tangu michuano inaanza mpaka tunafika kwenye hatua tuliyofika jana, hakuna mlinzi wa kati, kiungo wa kati, mlinzi wa pembeni ambaye amepokea kadi ya njano kwa upande wa Simba. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kwanza Simba wanajua wapi wa kulazimisha ushambulie wakati wao wanakuwa wanalihami lango lao. Unajua watu siku zote huwa wanaamini kwamba timu inayokuwa haina mpira basi haina control ya mchezo. Hapana. Mimi naweza kuwa na defend lakini nakuchagulia we Mwanaidi wapi unishambulie mimi. Na Simba ni wazuri kwenye kukifanya hicho kitu. Yaani jana kuna nyakati ambazo ulikuwa unawaona kabisa Stellenbosch. Zipo nyakati ambazo unajua walifanikiwa mpaka kuingia kwenye boksi. Kuna baadhi ya nyakati hasa first half kuna runs zilitokea, lakini ukiwatazama Simba hata unapofanikiwa kuingia kwenye boksi lao huwa hawapanic. Yaani unawaona ni watu ambao wanajua wachukue position gani, mpira tunatakiwa tuakisi utapigwa wapi, nani awe pale, tuzuie. Huwezi kukuta faulo ambazo hazina msingi zinachezwa mara kwa mara na Simba karibu na lango lao. Zikitokea ni chache, lakini huwezi kuona rafu za kijingajinga labda, yani faulo ambazo hazina mwelekeo zinachezwa in and around eneo la Simba. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri ya timu ambayo imekaa kwenye kiwanja cha mazoezi kwa muda wa kutosha kujua ni namna gani ambavyo unatakiwa kuzuia. Na ndio maana ukitizama Simba sio timu ambayo ina concede faulo nyingi kwenye maeneo ya hatari. Wachezaji wa Simba kama ambavyo nimekutajia, huwezi kuwaona wanapata kadi za njano kiukweli, na msimu huu huzioni kabisa kwa wachezaji ambao ungetegemea wazipate kwa maana ya walinzi. Kwa hiyo nafikiri kuna maarifa makubwa na kuna namna ambavyo Simba wanajua namna ya kukufanya wewe uwashambulie katika hali ambayo kwao inakuwa ni rahisi kuzuia karibu na lango lao.
Sawa, Nasir Alfana.
Naam.
Karibu kazini.
Shukran.
Sawa sawa. Tuliona scenario ya penalty ambaye tuliona alikuwa tuliwa Kibu Dennis, lakini mwisho wa siku VAR ikaenda kutazamwa na mwamuzi. Mwisho wa siku haikuwa penalty. Pengine jicho lako liliona nini?
Nafikiri matukio yote ambayo yalihusisha VAR jana yaliamuliwa kwa usahihi.
Fair.
Fair. Ile ya Kibu, of course kulikuwa kuna mguso wa mkono kwenye mgongo wake, lakini haikuwa push ambayo ingemrusha Kibu kiasi kile. Kwa ni kama alitaka kutake advantage ile, haikuwa penalty. Then kuna tukio pia la Stellenbosch ambalo lilienda kuangaliwa kwa penalty, ile mpira ambao aligusa Chamu, lakini mkono wa Chamu ulikuwa kwenye natural position. Kwa haikupaswa pia kuwa penalty, aliukunja hapa hapa, sio kwamba alijaribu kupanua mwili na kuwa mkubwa. Then kuna goli ambalo lilikataliwa. De Jong alikuwa tayari mguu mmoja mbele, kwa hiyo alikuwa offside.
Offside.
Kwa nafikiri VAR iliamua tu kwa usahihi. Ukiacha na issue za VAR, nafikiri mpaka ilipofikia Simba wana timu ya kujivunia. Yes, Simba wana timu ya kujivunia.
0-0 ikihusika, lakini aggregate ya 1 ikiwapeleka moja kwa moja wekundu wa Msimbazi Simba katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na sasa ni dhidi ya RS Berkane, lakini tunauangaza mchezo huo na takwimu zake.
Yes. Mchezo ambao umewapeleka wanalunyas fainali. Na ukiangalia mchezo huu Bintu Suleiman, ni Simba walienda kuamua mpambano wao. Kivipi? Ukizichukua takwimu za Dar es Salaam ukaenda the Durban, kuna utofauti mkubwa sana. Kwa nini? Kule waliamua kwenda kuangalia namna gani wanalinda ushindi wao, lakini watafanyaje kuweza at least kuongeza mlima kwa Stellenbosch, na hilo walifanikiwa. Kwa nini naongea hivyo? Tukianza na takwimu za ulinzi, sawa. Jana Simba hatari ambazo wameziondoa kwenye lango lao ni hatari 32.
Hapo tunamwongelea Kamara na mabeki wengine na wachezaji wengine ambao walijumuika kwenye ulinzi, walidili na hatari 32. Wakati takwimu hizi zilikuwa upande wa pili pale Amaan Complex kwa Stellenbosch. Kwa hiyo unaona kabisa sawa, tunaenda kutafuta ushindi, lakini tujilinde kwanza, alafu tuangalie mbinu gani tunaweza wanaweza wakapata ushindi, lakini bado advantage ilikuwa kwa Simba. Wakati hatari ambazo waliondoa Stellenbosch ni 17, manake pia nao walishughulishwa kwa namna moja au nyingine. Sisi tumekuja tu kuweka basi, lakini tukipata fursa tunakuja kwako kukutafuta. Yes, saves kwa Kamara zilikuwa 4 dhidi ya 2, na jana tumeona jinsi gani Kamara ambavyo kazi alikuwa anaifanya, anafanya saves, lakini pia kucontrol tempo ya mchezo kwa baadhi ya matukio kwamba tusiwe na haraka. Na ukiwa unamfanyia hivyo mpinzani, kuna namna unamfrustrate, yani unamtoa mchezoni hivyo, na refa ikaona kidogo amzawadie hata kadi kumpunguza ile kasi. Lakini kwenye eneo lingine Simba walifanya blocks 4 dhidi ya 1, maana haya ni mashuti yalikuwa yanapigwa lakini yalizuiwa. Hilo ni eneo la ulinzi bado, huku wakifanya interceptions 12 dhidi ya 6, na tackles zikiwa 8 dhidi ya 14. Kwa unaweza kaona kwenye ulinzi Simba walijitahidi na waliweza kukeep clean sheet na mpaka wanaenda fainali. Lakini mipambano ya mmoja mmoja kitimu ilikuwaje? Simba walishinda mipambano 51 dhidi ya 47 ya Stellenbosch, wakati mipambano ya chini wakishinda mipambano 31 dhidi ya 30, juu wakishinda mipambano 20 dhidi ya 17. Na kukokota mipira Simba wamekuwa na takwimu nzuri sana kwenye michuano hii, hasa unamwongelea Elie Mpanzu pamoja na Kibu D, wakiwa wamefanikiwa mara 8 dhidi ya mara 4 hiyo. Lakini mbali na yote hayo, hata nidhamu pia ilikuwa nzuri kwa upande wa Simba, kwa sababu umeenda kuzuia watu wanakuja wanakupush, lakini bado waliweza kupata kadi za njano 2 tu, kama ambavyo wenyeji wao walipata kadi za njano 2. Kwa hiyo unaweza kaona ni kwa namna ambavyo walikuwa na hiyo discipline ya kuweza hivyo. Lakini possession tulijua tu kwamba Simba wanakuwa na wastani mzuri sana wa kupiga pasi au kumiliki mpira, lakini kwa jinsi mechi ilivyokuwa, Simba ilikuwa lazima awe wa pili kwa jinsi ambavyo wale wangeingia, kwa sababu walikuwa hawana cha kupoteza tena. Una goli moja unaongozwa na huko nyumbani, lazima utatoka kwako, utataka uwe juu kwenye vitu vingi. Pasi 387 za Stellenbosch dhidi ya pasi 284 za Simba, wakati pasi 289 zikiwa sahihi kwa upande wa Stellenbosch kwa ubora wa asilimia 75. Wakati kwa Simba ni pasi 172 kwa ubora wa asilimia 61. Nadhani hii inaweza ikawa kwa msimu huu ndio rekodi ambayo Simba amepiga pasi chache zaidi katika michezo yake yote tokea msimu huu wa michuano ya kimataifa umeanza. Na ukija kwenye half au nusu ya Stellenbosch pasi 153, wakati kwenye nusu ya mpinzani wao Stellenbosch kwa upande wa Simba pasi 136, wakati Simba wamepiga pasi 88 kwenye nusu yao dhidi ya pasi 84 kwenye nusu ya mpinzani. Unaweza ukaona kwa tabia ya Simba waliamua kwamba tunawapa mpira, tunaziba njia, tunawanyima nafasi. Kwa hiyo walikosa vitu vingi Stellenbosch, hasa kuwafikia Simba na kupata big chance, kwa sababu ukiangalia mchezo huu hakuna nafasi kubwa yoyote iliyotengenezwa kusema hii nafasi sasa inatakiwa liwe goli, tofauti na mchezo ule ambao Simba alitengeneza nafasi kubwa 6 na kwa bahati mbaya nyingi kuzitumia. Umeona, kwa sababu hata lile goli usema ilikuwa nafasi kubwa. Yeah, hivyo. La ukija kwenye upande wa mpira mirefu 25 kwa 21 na cross, Simba alipiga cross 2 dhidi ya cross 5. Hii pia inaonyesha jinsi gani ambavyo walikuwa wanalinda zaidi hata watu wao ambao walikuwa wanapiga cross katika mechi ya kwanza. Unamwangalia Zimbwe, Chamnani aliyeingia nani yule
Noma.
Auma, yes, Ouma Noma. Lakini pia kwa upande wa Kapombe pia wote unaona walikuwa hawaendi mbele mara kwa mara, na ndio maana hata miguso kwenye eneo la mpinzani Stellenbosch wamegusa mpira kwenye 18 ya Simba mara 24, Simba akifanya hivyo mara 8. Na ndio maana nimesema takwimu kama zimepinduka hivi, za huku zimehamia huku, za huku zimehamia huku, lakini lengo La Simba lilikuwa ni hilo. Labda kama goli moja lingepatikana kwa Stellenbosch tungeona takwimu za tofauti, kwa sababu tena kungekuwa hakuna haja tena ya kuzuia, wangeenda kutafuta kitu. Lakini jumla ya mashuti ambayo yalipigwa na Stellenbosch ni 13 dhidi ya 5 ya Simba, mashuti 4 yakiwa on target kwa Stellenbosch dhidi ya 2 ya Simba, na faulo zikiwa 14 kwa 10, offside zikiwa 2 kwa 1, na kona zilikuwa 8 kwa upande wa Stellenbosch dhidi ya 2 za Simba. Unaweza kuona hizi takwimu zote hivyo. Na tukija kwenye upande wa aina ya mashuti yaliyopigwa, block yalikuwa 4. Ndani ya boksi wamepiga mashuti 9 Stellenbosch dhidi ya Simba, wakipiga ndani ya boksi la mpinzani wake shuti moja tu, na 4 yote kwa upande wote wawili wakipiga nje ya boksi. Na tukija kwa mchezaji sasa mmoja mmoja, mchezaji ambaye amekuwa na wastani mzuri katika mchezo wake ni Fawaaz Basadien akiwa na rating ya 8.12, lakini Moussa Kamara amefuatia 7.8 na Fabrice Ngoma 7.4. Na wachezaji alitengeneza nafasi nyingi ni Fawaaz Basadien, hii nafasi 4, Lesiba Nku nafasi 1, Chuman Butsaka nafasi 1. Unaweza ukaona mchezaji aliyeyapia mechi nzima kwenye kutengeneza nafasi kwa upande wa Simba ni Elie Mpanzu peke yake akiwa na nafasi moja tu. Kwa hiyo unaweza ukaona mchezo mzima Simba walitengeneza nafasi moja tu, na yenyewe si big chance. Ni nafasi ambayo labda mtu ufanye kitu cha ziada kuweza kupata goli. Kwa hiyo unaweza ukaona wapinzani nafasi ambazo wametengeneza jumla ni 8, lakini wameshindwa kupata goli hata moja. Kwa hiyo hiyo pia inaona jinsi gani Simba walienda kuzuia na kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza. Mashuti, aliyepiga mashuti mengi ni Devin Titus, Andre de Jong mashuti matatu, Andre de Jong mawili. Lakini kwa upande wa Simba aliyepiga mashuti ni Shomari Kapombe, Steve Mukwala, Elie Mpanzu na Jean Charles Ahoua. Hawa ndo ambao walijitokeza at least kwa attempt ili waweze kupata chochote. Na pasi, aliyepiga pasi nyingi ni Fawaaz Basadien akiwa na pasi 51, akipatiwa na Thabo Moloisane 43 na Tato Kiba 41. Kwa hiyo wote na zile takwimu ambazo tulikuwa tunaziona wakina Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza ambao walizipata kwa kugusa mpira mara nyingi kama unakumbuka katika mechi ya kwanza, zote zimehamia kwa mpinzani. Kwa hiyo ni takwimu ambazo Simba kiulinzi kafanya vizuri zaidi, ila kwenye eneo la ushambuliaji alikuwa hana wakati mzuri sana kutokana na aina ya mchezo ambao alienda kuamua na kuucheza. Ukija kwenye ulinzi kwa mchezaji mmoja mmoja, aliyefanya tackles nyingi ni Fabrice Ngoma 4 mchezo mzima. Wengine wote waliobakia wana chache zaidi ya 4. Na dribbles kama kawaida, Kibu Dennis akiwa na dribble 4 ndio mtu ambaye unaona alikuwa na kukuruka sana katika mchezo ule kujaribu kufanya vitu vitokee. Hata VAR ilichukua muda kwa ajili yake kujihakikishia ni penati au sio penati. Lakini mwingine ni Shomari Kapombe hivyo. Lakini unaweza ukaona huku Elie Mpanzu alifanikiwa kukokota mpira mara moja tu kule nchini Afrika Kusini, lakini huku unaweza kuona shughuli ambayo alikuwa nayo mara 8 Elie Mpanzu. Kwa hiyo walishajua uhatari wa Mpanzu na wakamfanyia homework na wakamzuia. Unaweza kuona walikata huduma kwake, mara nyingi mipira ilikuwa haimfikii, lakini hata yeye akipata mpira anazungukwa na watu wengi. Kwa hiyo bado ikawa ni ngumu kwa yeye kufanya vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya mara nyingi. Ni takwimu ambazo ukiangalia kwa mpango wa Fadlu amefanikiwa kwa sababu kalinda vizuri na kwenye ulinzi amefanya vizuri, wameondoa hatari nyingi, wamefanya blocks, wamefanya interception, wamefanya tackles, na mwisho wa siku goli moja limeshindwa kupatikana, na mpaka dakika 180 zinaisha ni goli la Jean Charles Ahoua pekee ambalo ndilo limesimama limewapeleka fainali. Kwa hiyo kila mtu aangalie mpambano wake ukoje. Mengine tutakuja kuyaongea kwenye vipindi vijavyo. Berkane tutakuja kuwafanyia analysis kwenye kipindi hiki, lakini kwa hili walilofanya Simba hasa ugenini, tuwapongeze sana, kwa sababu nyuma tu hapo ilikuwa ikienda away kama hivi basi 3 4 5 watu wanaondoka. Lakini kwenda katika nyakati ngumu kama hizi, kwenda kupata sare ambayo ilikuwa ni muhimu, hilo ni tuwapongeze. Na tuwapongeze Fadlu kwa sababu amebadilisha sana Simba ya ugenini. Simba nyumbani inajulikana, lakini Simba ugenini ilikuwa ina mushkeli sana huko nyuma. Sasa hivi Unaona watu hawana hofu Simba hiyo nyumbani hata ugenini. Kwa hiyo hata mechi ya fainali bado sioni kama watu watakuwa na hofu sana kutokana na aina ya mpinzani, lakini pia uzuri wa Fadlu kuweza kufundisha soka la Morocco akiwa na Casablanca Raja, umeona. Kwa hiyo hiyo inamsaidia hata pia kujua aina ya mpinzani anakutana naye, mazingira na pia tabia za mpinzani wake. Kwa hiyo hiyo ni nzuri sana, na hongereni wana Msimbazi, hongereni wana Simba. Fainali hiyo mkaisapoti timu yenu, msiishie hapo, maana yake mnaweza mkashangilia mkajimaliza, alafu mkabakia na medali ya shaba tu kama wengine, lakini tuna watu wanahitaji medali ya dhahabu ili tutoke sasa kwenye shaba watu waende kwenye dhahabu.
Kikosi cha mnyama Simba ambacho kilianza hapo jana ni hichi hapa ambacho alikiamini kocha Fadlu Davids mbele ya Stellenbosch wakiwa ugenini huko Durban, South Africa. Alianza Musa Pimpini Kamara, golikipa pale Kibu Dennis, Elie Mpanzu walianza kwenye kikosi. Yusuf Kagoma mwamba kabisa alianza kwenye kikosi. Mohamed Hussein Zimbwe Junior kapteni huyu alianza kwenye kikosi. Abdrazak Hamza alipata nafasi pia kuanza kwenye kikosi. Shomari Kapombe alipata nafasi. Stefan Dese Mukwala pia alipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi. Jancha Zawa pia alipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi. Fabrice Luamba Ngoma naye alipata nafasi ya kuanza na kumalizia na Chamou Karaboue ambaye naye alianza kwenye kikosi. Waliokuwepo bench alikuwepo Ali Salim Katoro, alikuwepo Duchu, alikuwepo Valentin Nouma, Shemaloni Fondo, Edwin Balua, Okejepha, Debora Fernandes Mavambo, Awesu Ali Awesu, Ladack Chasambi pamoja na Leonel Ateba Mbida. Lakini kikosi hiki ama wachezaji hao wote kwa kushirikiana na benchi la ufundi, kocha Fadlu Davids pamoja na mashabiki ambao walijitokeza kwa sapoti kwa kiasi kikubwa Simba katika uwanja huko Durban, South Africa, wameifanya Simba kwenda hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya muda mrefu kufika hatua hizo kwa kiasi kikubwa. Ni mafanikio makubwa kwa Simba, lakini kwa sasa hivi malengo ilikuwa ni kwenda hatua ya nusu fainali. Wameenda fainali, wakawa wanaitafuta fainali, wameipata fainali na sasa wanahitaji kulileta kombe Tanzania mbele ya RS Berkane. Itakuwa ni kitu rahisi ama ngumu kiasi gani kwa Simba? Tunasubiri kushuhudia nini hasa kitaenda kutokea. Tuambie maoni yako, lakini kubwa zaidi tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.